Yes, yes, yes. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, karibu mfuatiliaji wa Ayoma Media, karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi ni Super Diego, mwanamichezo mwenzio ambao huwa anakufikishia yanayohusu michezo. Yes, na ikiwa tuko kwenye siku za mwisho mwisho kuelekea kuianza tena Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Mapinduzi ambayo inataraji kumalizika muda wote kutokea hivi sasa, tukisubiri fainali baina ya Mlandege dhidi ya Singida Big Stars. Yes, kwa muda huu ambao Simba wako ndani ya Dubai wakifanya maandalizi kuelekea kwenye mechi zinazofuata za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya FA pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo wanautumia vizuri kabisa kufanya maandalizi, Young Africans nao wakiwa wanafanya hivyo hivyo kunako kambi yao ya Avic Town, Azam FC nao wakiwa wanajiweka sawa, mguu pande mguu sawa, kuja kurejea kwa kasi kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wote wakiwa ndani ya top 4. Sasa hivi tukiangazia zaidi kambi ambayo inaendelea, kambi ya Simba huko ndani ya Dubai Uarabuni. Tumefahamu kwamba hivi karibuni waliweza kufanya kikao kazi pamoja na rais wa heshima wa timu hiyo ya Msimbazi, Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Dewji, na picha tuliweza kuziona kwa kile ambacho alikizungumza tumeweza kufahamu wengi. Naam, na kwa hivi sasa tunafahamu Simba inaendelea na maandalizi yake ndani ya Dubai ikiwa na nyota tofauti tofauti ambao wamejiunga na kikosi hicho. Yes, sasa nataka nikufikishe kwa semaji la CAF, nikufikishe kwa rafiki yetu, mwana michezo mwenzetu, mdau mwenzetu wa soka. Huyu si mwingine ni Ahmed Ally, mwenyewe anajiita semaji la CAF. Ni moja kati ya maafisa ama meneja habari wa vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kuhamasisha, kutoa motisha na kuvizungumzia vilabu vyao. Ahmed Ally ni miongoni mwao. Tunafahamu uwezo wake kwenye namna ambavyo anaizungumzia timu ya Simba. Yes, na wanamsimbazi wenyewe wanakoshwa naye kweli kweli, lakini ametuonyesha upande wake wa pili ambao ni kwa namna ambavyo anaweza kulisakata kandanda. Yes, ametuwekea video ambayo inamuonyesha akiwa anajifua ndani ya Dubai, na hii ni mara baada ya kutuwekea video kwenye ukurasa wake wa Instagram akituonyesha namna anavyoponda raha akiwa ndani ya Dubai. Tukaona jengo refu kabisa ndani ya Dubai mwa Burj Khalifa, akiwa anaponda raha usiku, na kuamkia leo hii ameanza mazoezi, na tumeona kwenye video hii kwa namna ambavyo amepanga koni na kuweza kuchezea mpira. Yes, anatuonyesha ana tuvitu vitu mguuni kwake, na yeye mwenyewe akakuandikia hapa kwamba chama mtupu. Yes, yani kwa kile ambacho anakifanya hapa unaweza kumfananisha na mchezaji mwenye asisti nyingi zaidi ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa, raia wa Zambia wanamuita Clatous Chota Chama. Yes, sasa kwenye uwanja wa comments kuna walioenda kutoa comments kufuatia kile ambacho alikuwa anakionyesha pasemaji. Tunamuona hapa Chazabe, yeye amemwandikia unakimbia na mpira peke yako afu unajiita Chama, uwe bakia na uwakala wako wa kutuletea Ngoda Alwatani aje kutufungisha Wanahabari FC. Yes, hapo anaizungumzia timu ya wanahabari ambao Ahmed ameitumikia kwa muda akiwa mwanahabari. Baraka Edison Mpenje akaja kwenye uwanja wa comment akaandika, matumizi ya sauti yangu kwenye control mbovu kama hizi ni kinyume cha sheria, nitakushtaki. Akaweka emoji za kucheka hapo kuonyesha kwamba amefurahishwa na kile ambacho anakifanya semaji. Edo Kumwembe akaja kupigilia msumari hapa kwa kuandika, yani kweli koni zipo mbali hivyo na bado unazigonga. Kabla hatujafika mbali, familia yenu imewahi kutoa mchezaji kweli? Na msemaji amewaibua hivyo wadau wa soka, amewaibua wanahabari kufuatia kile ambacho anakifanya ndani ya Dubai akiwa anajifua na yeye kutuonyesha vile ambavyo yuko vizuri kwenye kandanda. Wewe umemuonaje? Umemtazamaje? Tueleze kwenye uwanja wetu wa comments hapa. Je, analiweza boli? Analiweza kwa kile anachotuonyesha? Tunaweza tukamweka sambamba na Chama?
Yes, karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media kupata habari kemkem kama hizi, ikiwa ni updates pamoja na matukio yanayohusu michezo. Shukrani sana, karibu tena. Mimi ni Super Diego Nixon Bon.